Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi.
Hakuna mwenye mamlaka aliyeshawahi kushindana na kanisa akashinda. Hakuna mtawala aliyeshawahi kushindana na mtumishi ama mtu wa Mungu akashinda. Hakuna. Hakuna aliyejipambanua kwamba ndo sauti ya mwisho akapambana, akajaribu kupambana na watumishi wa Mungu wa kweli kweli na akashinda. Hakuna. Hakuna aliyeshawahi kujaribu kuthubutu kuwazuia wacha Mungu kweli kweli wasimtumikie Mungu wao, wasifanye yaliyo mema, wasiongee kweli, akashinda. Hakuna, hakuna. Nitakuja vizuri nikuletee fafanuzi vizuri ya kwa nini akina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na maamuzi yale ambayo yalikuwa na yalionekana ni kama kumpinga, ni kama kuyapinga asemayo mtawala wao. Lakini walifanya hayo kwa nia njema, walifanya hayo kwa uzuri na wala si kwa ubaya, na si kwamba walikuwa wakimtakia mabaya mfalme wao ama kiongozi wao. Hapana, la hasha. Sasa kwa nini sisi haya yanaendelea, yanatokea kwenye nchi hizi zetu na wananchi wamenyamaza? Tumenyamaza, wakiwaachia wachache ndio wapaze sauti, ndio waongee. Wao ni tunaomba, tupo tunakuombea. Hapana, na wewe jali omba, ndio, sikatai kuomba, ndio omba, lakini pia ongea, paza sauti, kwa sababu tunakoelekea ni giza, tunakoelekea ni giza, tunakoelekea ni giza. Na huenda Mungu ana makusudi yake. Kwa nini tuje tupitie kwenye hili giza? Kwa nini? Mungu ana makusudi yake, ana makusudi yake mapana sana, ila mbele tuendako, mbele tuendako, mbele tuendako ni giza nene, ni giza nene. Ila Mungu ana makusudi yake. Kwa nini tuende tupite kwenye hili giza? Kingine ni kwamba hauwezi ukashindana na watu wa Mungu ukashinda. Na hata kama itaonekana umeshinda, ila bado kuna wakati ambao utafika, utajijua, utakuja kujua kwamba haukushinda, hauwezi ukashinda. Ningeziomba sana mamlaka, ningeziomba mamlaka na watawala husika, mahali husika, mwachane kabisa na watumishi wa Mungu, mwachane kabisa na watu wa Mungu ambao mnajaribu kuwadhibiti, mnaojaribu kuwafanyia chokochoko. Ningeziomba mamlaka ziachane na hilo, kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakwenda kushuka. Ghadhabu ya Mungu itashuka. Na unaweza ukahoji ukajaji kwamba ghadhabu ya Mungu ishuke, ni haiwezekani. Mungu hawezi akashusha. Wakati fulani sio mpaka ashuke Mungu mwenyewe kushusha ghadhabu yake. Wakati fulani Mungu hutumia watu wake. Mungu hutumia watu wake kulipiza kisasi.
Mungu hutumia watu wake kulipiza kisasi wakati fulani, sio mpaka ashuke yeye mwenyewe.